Hello everyone, good people, nawapenda sana. I go by the name HK and this is HK Shows. So my people, welcome to HK Shows. Remember, this is the home of truth, loyalty and unforgettable experiences. You know what, if you've not subscribed to this channel, kindly, that is if you're new here, hit the subscription button because this is where honesty meets unforgettable experiences. Mimi kama mimi sasa HK nimesema nakuja kwa industry ambayo iko na watu na tayari wanafanya vizuri, na mimi naamini pia nitakuja na nitafanya vizuri na nimekuja. Na mwanzo kabisa naomba support yenu, kwa sababu if you don't give me that support, I may not do it, but I believe you will give me that support. My people, nimekuja mwenyewe kuomba. I'm pleading from you, nawarai sana, kindly support me, subscribe to this channel. Number one, my mission is very simple. I want to find out if there is true love. Of course there is. Haiwezi kuwa eti haipo, ipo. But now most people are not loyal. Na hapo sasa ndio mimi nakuja kuchokora. Trust you me, wewe kama unajua una cheat hivi, labda ukiniona toroka, kimbia, because nitakusanitize. I'll bring you to the public. Mbona udanganye mwenzako? Mimi napenda sana kuona vitu vya uwazi, peupe peupe hivi. And myself, mimi naamini in that. That is why nasema I'm going to be doing loyalty tests. And people, besides doing loyalty tests, I'll also be doing some weekly creator experiences. And by this namaanisha, like, unajua kuna mtu ako mahali anatamani labda kusikia mtu fulani alifanyaje akafika pahali penye yupo. I promise you nitawaletea these people wenye mnataka sana kuwaona. You want to hear this person did what. Kuna watu walianza wakiwa wasanii, wengine walianza wakiwa labda sijui ni ma DJ, wengine walianza wakiwa ni nini or something. But mimi nimeanza kama the street master mwenyewe. Nimeanza kama street king na kuja straight kwa street. Na siwezi sema labda niko na talanta ya kuimba, kama ninayo sijui, labda kwa sababu sijawahi kujaribu, lakini mimi naamini kabisa I can deliver something to you. My good people, mimi naamini najua hii kazi na imani yangu inatoka kwa sababu of that love and support. I just made this channel public a few hours ago, and kama una watch after 1 or 2 days or 3 days, just know the first 230 subscribers walikuja as a result of "Kindly subscribe to this channel." I remember, and I'll mention without fear of contradiction, I shared this link to three people, and out of the three, all of them motivated me. And besides motivating me, waliniambia, "You can do this." A friend of mine called me, niambia, "Bro, congrats, umepiga hatua, karibu sana kwa industry, na kushauri make a record of the video." I know bro, umesikia hii part na umejua ni wewe naongelelea. Then I have a good friend of mine aliniambia kutoka mwanzo, "HK, you can do this, open a channel, tutakusupport, tutastand na wewe. Our fans si wachoyo." Guys, mi nimeshaambiwa nyinyi sio wachoyo. Kindly prove me. Najua nyinyi sio wachoyo, nawaomba sana. Nipe that subscription. Turn on the notification bell. After subscribing, umeturn notification bell on, like this video, comment, niambie unaona aje, tuanzie wapi? Mimi guys, nimefika na nimekuja kutikisa. Unaona ule mtu amekuja kuchokora chokora wapi watu huwa wafiki, mimi naenda kufika hapo. I want to promise you one thing, I will deliver to you. I don't have sijui mambo ya kujificha kwa msitu or something, no. Nataka kutafuta watu huko kwa street wanafanya nini. I want to go into the website, niende online, nitafute wale wengine wanafanya nini. Kuna wale ambao wako tu hapo, kazi yao ni kulala, kuamka asubuhi, kudanganya mtu na kupenda, alafu mtu anamwambia sawa na kutumia 100,000 na kutumia 1 million na kutumia whatever unamtumia, eti unanunua sijui nini, anakubuyia nini kwa sababu ni mpenzi wako, labda mnajenga, mnaunda familia or something. Wewe, nimekuja kutetea those people wenyewe anapenda mtu lakini mtu hampendi. That is the main aim of this channel, by the way. Nimeifungua because of that. I want to create awareness.
Nataka ni make sure I go to places people maybe never go, but ni places zenye mtu anaweza enda. Nikaangalie watu wa huku wanafanya vitu zao vipi, how are they doing theirs from this side, how are they doing theirs. Nikishafika kwote, my good people, nitembee na niangalie niangalie and everything, then I come back. You know, one thing nimependa ni, like I said hapo nyuma nikiendelea kwa hii video, the first 230 subscribers, you know, mmenifanya na feel sijui najisikia vipi. By the way, ni vile siwajui kwa majina, labda kuna wachache ambao wako na public subscription ndo imekuja kwa list na inaonyesha so and so subscribed, so and so subscribed. You know, ningekuwa nawajua majina, I promise you ningewataja one by one. But one thing naweza kukuambia, ukikuja hapa comment section na ucomment, mimi si mchoyo, kama venye naamini wewe pia sio mchoyo, nitakujibu. Utaniuliza swali, nitakupa jibu, nitakueleza hapa, labda unataka hii, unataka hili, unataka kile, hiki na hiki, vyote mimi nakuhakikishia tutaongea na wewe. You want to confirm something from wherever places, you don't fear. Mimi niko hapa and my number iko hapa kwa this screen, 0723 815 131, 0723 815 131. Good people, you reach out to me on this number for any collaborations, anything you want me to do, any discussion, I'm open to it. Like, I'm very open to discussions, very open to listening to what others are saying. Mimi huwa nasema napenda sana kusikiza than even to act. You know, once you've taken a lot of time kusikiza mtu, then now you can know who mtu exactly anataka nini. Na ndio mimi nimechukua muda wangu sana. I've been watching what others are doing. Nimekuwa nikiwatch na naona, oh, so hapa wanafanya hivi, wanafanya hivi. If I go na mimi nikipita hapa na hapa na hapa, I do this, this and that. So good people, all I'm saying is mimi nawapenda sana na nimekuja kuweza kutembea kwa street na kuangalia streets ziko vipi. Najua ni chafu, nataka tusafishe, na hii haijalishi wewe uko wapi or where you are outside, you want to come back, you are within, you want to check something, unataka twende mahali, twende tuangalie kama mtu mwenye uliwacha mahali fulani yupo ama hayupo, just hit on me. Namba ni hii iko hapa kwa screen, 0723 815 131. Contact me on WhatsApp. You can call me directly. I'll pick your call any time of the day or night. You will get me. One thing I want to promise you is if you miss me, just be sure I'll call you back. So my good people, nawapenda sana na ninaomba your support. As I've said, loyalty tests, ikiwezekana pranks, nitaweza kukuta watu huku ni wa prank, niwaambie iko hivi na hivi na hivi, alafu niwaletee mniambie. Na hizi collaborations nasema about the weekly create experiences, I'll try as much as I can kutafuta your favorites, by the way, niongee na wao ama any other person mwenye labda akona kitu yenye inaweza saidia the public. Mimi nitachukua huyo mtu nimlete hapa na tuongee na yeye muweze kusikia huyu mtu anasema nini, anasema nini. So good people, mimi ningependa kuwashukuru sana because of the love and support. Seeing this channel imeanza tu from scratch, imefika 200. Like, you know, I just slept and woke up nikapata tuko 230, tunaendelea mbele. By the way, nili appreciate sana because I had not posted anything, but now that I've posted, guys, see, let's take this to higher levels. Kindly, nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. And most importantly, you can reach out to me. I'm accessible. We can talk. Tutaongea, tupange 1 2 3. You want to confirm something, usijijazie. Talk to me, niulize, niulize tufanyeje hapa hivi, eh? Naweza kushauri pia na pia naweza kupata ushauri wako. So my good people, right away I believe I'm going to start working on this and I must deliver to you what I've promised to deliver. Just give me time. Naenda kupanga haya mambo, nitembee huko kwa street pale, niweze kuangalia nani yuko wapi na amefanya nini. Wale ambao, na nimekuja kugundua sana wale watu ambao wanapitia tatizo sana ama wanapitia shida sana ni hao wenzetu ambao they are not in Kenya maybe, or maybe not around, wamesafiri kidogo kwenda kutafuta labda maisha, alafu wameacha wapenzi nyuma. Those are the people who are suffering the most. Our friends in Gulf, Saudia, Arab nations, wherever, US, wherever, I want to promise you one thing. You want to come back, hit on this number. Nipigie, niandikie message, niulize, nataka kuangalia kitu fulani, niliachia mtu mahali akiniangalia kitu fulani, inaendelea ama iendelee?
Reach out to me. Nitamtafuta pale atakuwa amejificha, nitamleta. And I will tell you the reality of whether this person has been lying to you or this person has been real. And for that, my good people, I want to give my appreciation to my biggest creator, what is this? Like, I want to give my appreciation to you in the first place. Secondly, na marafiki zangu ambao walinishauri na wakaniambia, "HK, you can do this, go on." Nashukuru sana. And I want to promise one thing. All those wenye walinipa ushauri wa do this, do that, it will do this, it will do that, I will not leave you. Nitawatafuta one on one tuongee, and I believe where possible in front of the camera, just to give my appreciation, just to confirm that truly si kuamka asubuhi I did this. It is because of communication. Niliongea na wenzangu nikawaambia pia mimi nataka kufanya kama wao, na wakaniambia, "Brother, you can do this. Tuko hapa, these fans ni wazuri sana na hawana matata, mtashikana mkono." Mimi nakuja, naomba mnishikie mkono, na ninawaahidi I'll give you what exactly you need to get. I can customize anything that you want and give it to you. Unataka kufika mahali fulani na umekosa kupita wapi wapi wapi, reach out to me, tutaongea and I will see what to do. Hii maneno is all about kuongea au namna gani, my good people? So guys, thank you so much for watching this video. Napenda sana na ningependa kushukuru. So let me just let me say let me wish you a pleasant time, na if anything tutaongea. I'm here. This is HK and this is HK Shows. Secrets and loyalty, two different things. And for that reason, we see that loyalty has no secret. Bye bye for now. Much love. Nawapenda sana.